So Vera Sidika ametoka US majuzi, akasema ametoka from her America tour. Unasikia hiyo jo jina tour?
Mm.
So hiyo ni kitu lazima nijiulize.
Mchua you guy.
If you're a tourist, does it mean you went on a tour?
Mm.
Because I don't think you went on a tour. Because if you're a tourist, you're just a tourist. Yes, najua tour na tourist ziko, lakini tour, you
Mm.
Mm.
guy, ama unafikiriani?
Mm.
Eh?
Alikuwa na show ama?
Yeah, alisema she went on a tour, her American tour.
Mm. Mm. Mm.
Because mi tour vile naijuaga ni kitu kama like artist wendaga on a tour, because you go to places where people want to see you, sindio?
Mm. Yeah.
Mm. Mm.
Lakini mimi mwenyewe saizi nikiamka niseme like vile nilikuwa naambia ira ya jo inaitwa kwanza you guys sijui kama nilikwambia jo, nilikuwa naambia ira inaitwa hii jo tujipange jo, tu save do jo, tuende Dubai jo next year jo tukachafue.
Mm. Aya, lazima. Dubai fares ni kambao.
Hey, you guy jo.
You guy.
Hey, do you know, you guy, do you know,
You guy ni fair tunauliza.
Unaenda na train.
acha niulize, yeah, acha tuulize, do you know William Samoei Ruto, you guy?
Na train nini?
You guy.
Sijui by next year flight ticket itakuwa pesa ngapi?
You guy, kija pale shilingi iko
Eh.
Mm.
shilingi ilienda pale kwa edge ya KICC
Kwanza
Eh.
kaamua kuruka jo.
Eh.
It's on a downfall.
ukiwa unajua
So ni kitu kama tuseme imefika sahii chwani na Dubai ni chwani.
Yeah, ni chwani na lakini chwani na ni back and forth, yani ni to and fro, to and fro.
Mm. To and fro. Oh.
Yeah.
well, unajua sasa at least ona nachomanga sijaingia ndege.
Mm. Mm.
Kuna raia hii toka Kenya.
Yeah.
Eh? Shaitoka Kenya Rapture?
You guys vile raia kuch.
Mm.
Na leg.
Ah, yes, unajua hii ni raya ya kuchomea raya. Mm.
Toka hizi borders.
Mm.
Yeah, sikia you guy.
Mm.
Disrespecting you like that, you guy.
Ah, nishavuka boda ya Busia. Unajua unless sasa raya inasema boda ya country ingine.
Hiyo you snack.
East African Community, hapo ni sawa.
Oh, ushaingia UG karudi. Yeah.
Hey, you guy nilienda kubuy fegi.
Hmm?
Mm. Mm.
Yeah, you guy
Nini raya?
Ah, okay, sawa.
was in a foreign country, you guy.
Okay, sawa.
So, okay. Nani alisema she went on a tour?
Eh,
Alafu akarudi. So vile alirudi
Eh.
eh.
majuzi akakuwa met at the airport. You guy.
Mm,
Unajua siku hizi Kenya siku hizi tunajichocha.
mm,
Met at the airport, akaulizwa maswali. Then after kuulizwa maswali, the next day alikuwa na trend, cause the next day alikuwa na trend cause ira yake, ex wake anaitwa Brown Mauzo alienda pa amepost picha za mtoi, alafu akasema that she had a whole plan around ku reveal mtoi.
mm, mm, mhm, mm,
So wacha tuanze na ira anaitwa Ian, 'cause unajua Ian is a new parent.
mm.
Like kamtoi kametokea majuzi tu, kamtoi bado ni kachanga, kashamaliza ni 1 year and what?
Ako 1 year
Okay, yani
from July to Saini.
yeah, 3 months, eh?
1 year 3 months.
Mm. Mm.
Yes.
Yeah. So was there an occasion where you revealed her to the internet? Because you guys siku hizi watu wana revealiwa, it's a whole thing.
Mm,
Not, yeah, like just revealing their faces.
mm. Yeah, that day. Mm.
Bila alizaliwa tu.
You get 2 hours.
Mm.
Yeah.
Hey, 2 hours alikuwa hapo pa.
Eh.
Kwa internet.
Yeah, kulikuwa na raya
Oh.
Aya, kwani hukupatia hukutoa posta?
zinaniambia guy jo.
Juu raya zinatoa posta.
Yeah.
Eh, posta
Mm.
Oh, okay.
gani?
Si kuambia mabeshte, I'm revealing the face of my
Mm,
My child.
mm.
child tomorrow 10 a.m.
You guy miss kuwa eh.
Kitu kaa hiyo.
Mm.
Mm.
Oh, okay.
Nini raya?
Au unajua hakuna yeah, hakuna kitu mbaya kaa hiyo.
Siku prepare watu jo. Siku prepare watu. Eh.
Unajua no one in the world na wants to accept they have an ugly baby.
Eh. Mm. Mm.
So zapata tomorrow I'm revealing the baby at 10 a.m.
Mm.
Then jo raia na revealiwa jo iko hapo.
Mm.
Nani uko unajua ile unacheki sura ya mtu yuko sure this is a reincarnation.
Eh? Eh?
This dude suffered in the afterlife.
Eh.
Eh.
He's back to try another.
Eh.
Ajaga hiyo.
Mm, juu niliona wa Rihanna tunafanana kiasi.
Like
Mm,
Niliona gender reveal. Ule kaboy ka firstborn.
mm, mm.
Hata nika comment kwa Insta. So he looks like me. Eh. Sikuwa nataka ile raha ingine ione. Hiyo raha ingeona ingeambia, hey, I'm in Kenya bwana, I'm not in America. Unajua hiyo raha inaweza nikujia. Eh? Eh.
You guys, so according to him to Rihanna fana nawe.
Mbaya mbovu you guy.
Alafu unajua kitu interesting pia na mtu ya Rihanna ni the same thing.
Mm,
Mm.
Accidentally alipigwa na paparazzi. After pigwa na paparazzi, yeah, Rihanna chap chap akaenda kampost on Instagram. Rihanna ni kamtiaji.
mm.
Mm.
Yeah.
Akakuwa anataka huyo paparazzi ya win.
Ah.
Mm,
Yeah, kaka post hiyo raya jo.
Oh, hakuwa anataka tuone from someone. Huh?
Chiki raya jo iko na forehead ya Rihanna jo.
mm.
Mm.
Yeah. Rihanna ni wetu you guy. Rihanna ni wetu. Mm. Rihanna Rihanna Wanjiru.
Jiga yenyewe pesa. Kuzio pesa.
Rihanna ni wetu, anakaanga msapere kabisa.
Rocky.
Yeah, anakuwa kana ka forehead jo, si ka forehead jo. So you get wewe, cause pia uli revealing jo sura ya mtoto, ulifanya nini? 'Cause you get it's an event nowadays. It's something.
Unajua hiyo time hatukukua kaa saa hii.
Yeah.
Ilikuwa hakuna cha kureveal. Ilikuwa tu niko na mtoto, leteni chai. Unajua mimi niliza mtoto ile time watu walikuwa wanamvisit na chai kwa mother, wanafanya zikapigwa mbili tatu you guy kwa majirani, and then tukakula, na hiyo ndio ilikuwa reveal.
Oh, okay. Yeah, you can ululate. Inaenda kwa ku ululate.
Ululations, eh?
Yeah, you get.
Zilipigwa you guy.
Yeah, you guy.
Kambegu you guy kakarushwa juu ya hewa, niko hapo. Usijaribu kumwangusha. Unajua wa mother wa Sapere kuna vile waga wana celebrate nini birth ya mtoi. So kanarushwa you guy.
Hiyo goshogio.
Nilikuwa nimeingiza baridi mbaya.
Oh, okay. Damn, okay.
Hiyo ndio ilikuwa gender reveal yangu.
Na ina happening after around almost a year, 9 months huko.
Yeah.
Yangu ilikuwa
Juu lazima kuwe spine yake lazima ikuwe strong enough.
It's strong.
Unajua unaweza mreveal.
Oh.
Alafu mpeleke hosi after.
Yeah, 'cause hata kichwa hiyo brain haikuwagi niko whatever.
Hata kichwa.
Yeah, so apart from hiyo kureveal the face of the kid, siku hizi kuna kitu inaitwa gender reveal, you guy. Yeah, so Ian pia modern parent jo, unajua, we learn from you. So gender reveal ulifanyaje?
Gender reveal ilikuwaga prescribed na daktari. Juu lazima nakumbuka akisema the new guidelines, cause watu hiyo walikuwa na pass sana during childbirth. So Ministry of Health iko na this kwa trimester fulani lazima waangalie mtu huyo amekaaje.
Oh, okay.
So hapo ndio nilijua. Because plus tena ina help jo, ina help. Unajua unaweza buy nguo fulani, siku hizi nguo unisex ni very rare.
Yeah.
Unapata pia unajua the way one fashion vile ni marketing.
Yeah.
So unapata ni nguo za chali chali, nguo za dem dem. So afadhali hata ujue mapema ujipange.
Yeah. Okay. 'Cause mi nitakuwa honest jo, mi nilitolewaga zile za it's a girl, how do you know? I just know. So alikuwa naishiaga hizo ma whatever zinaitwa, yeah, ultrasound. But you guy never showed up for his ultrasound because I mean it took me time to just accept I was a father.
Wa kwanza nilijua akiwa due 2 weeks.
Oh, okay.
Juu nilikuwa nimekwara. Hata I didn't know, nilikuwa naona hiyo element of surprise ni fiti. Daktari akatuambia tuache ujinga. But huu wa pili nakumbuka, nilikuwa na Johnny Depp. So nikifanya ya pili nakumbuka, she have a forehead. Kumbuka nikitolewa hizo jo.
Yeah. Oh, but sasa unajua the most, yeah.
She have a forehead?
Ian, the most romantic dude amongst us. You get gender reveal ulifanyagaje?
You guy Pumwani maternity. Kwa corridor. Mtoto ni kijana.
Eh. Haukuwa unajua before?
Sikuwa najua, lakini nilikuwa nje ya ward because Pumu nilikuwa nimeiogopa mbaya.
Yeah.
Especially hiyo time jo, kulikuwa na scandals zilikuwa zina happen huko.
Kupumui.
Nilikuwa nimengoja nje kabisa hapo tu kwa mlango. Mi hiyo walireveal hapo hapo ni boy na tukaenda mtaa.
Oh.
Ilikuwa tu ni surprise tu kama kitambo.
Yeah.
Element of surprise you guy.
Yeah. Yeah.
And then wacha niseme hiyo time mama hataka kwenda hiyo nini.
Ultrasound. Yeah.
Because walikuwa wanaenda clinic ya books you guy. Ka shule. Wazazi wa kitambo you guy walikuwa wanakapitia. Kuna book mpaka ya mtoi wangu Chapel. Ya clinic.
Rapcha. Nasema wewe, usema wazazi wa kitambo. You guy, mtoto yako hakuzaliwa 1980, you guy. Mtoto yako amezaliwa wakati kuna teknolojia.
You guy ni nini?
Si ni wa Kibaki government.
Yeah.
Ni wa Kibaki government.
You guy.
You guy huko na kitabu?
Ah, zi hakuwa na kitabu.
Kitabu cha clinic huko no? Una mark? Oh.
Ah, kuna kitabu ya clinic najua, lakini kusema ati hiyo kitabu ya clinic inamaanisha hakuna ultrasound, hapo ndio nakosania you guy.
Oh. Mi sasa sikuwa, asema basi haikukuwa common. Haikukuwa common. Ilikuwa tu ni kira.
Ina depend na institution.
Mimi najua kile nataka kuangalia vile ti wazazi wa kitambo.